Mliopo hapa hasa wa chama cha ACT Wazalendo na wachezaji wa timu zetu zilizotupa burudani safi kabisa hapa kwenye fainali, na ndugu wananchi mliojitokeza kuja kushuhudia pambano hili. Na mimi naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katujalia alasiri hii tumekutana hapa tukiwa na furaha na tukaweza kufanikisha shughuli yetu hii leo. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Muda umekwenda na leo ni yaumu shaka, au sio? Kwa hiyo hatutaki kutoa hotuba, lakini vile vile naamini vijana wana hamu ya kuona walioshinda zawadi mbalimbali wanakabidhiwa zawadi zao na baadaye wapate nafasi kidogo ya kufurahia. Langu mimi ni moja tu, nimefurahi na nimeburudika sana tangu mwanzo hadi mwisho. Asanteni sana vijana, hasa timu hizi mbili. Nampongeza sana mbunge kwa kuja na wazo hili na akaweza kuwachangamsha vijana na timu vilabu zilizomo katika jimbo kuweza kushindana mpaka kufika hatua hii ya fainali leo. Ni bahati mbaya sana kwamba katika nchi yetu tuna vijana wazuri wenye vipaji vikubwa, lakini bahati mbaya ukomo wa vipaji vivyo kuonekana ni mdogo kwa sababu nchi yetu bado haijatambulika kimataifa. Niwaambie, tunaamini inshallah mwaka huu kutatokea mabadiliko na ACT Wazalendo itatufikisha kwenye viwango vya kucheza katika mashindano ya kimataifa, ili vipaji hivi vionekane zaidi. Na leo kama mnavyojua, michezo na hasa mpira wa miguu imekuwa si tu burudani, sio tu kujenga afya, sio tu kujenga urafiki baina yetu, lakini siku hizi tunajua sote michezo imekuwa ni ajira, tena ajira yenye tija sana. Lakini ajira hiyo itakuwa na tija ikiwa tuna uwezo wa kuonyesha vipaji vyetu kwa kucheza kimataifa kama Zanzibar. Kwa hivyo mimi nawapongeza na nichukue fursa hii kumtia moyo mbunge aendelee na kazi hii na inshallah tuende mbele na mbele na mbele. Nichukue fursa hii kuipongeza timu ya Jabali, Jabali ambayo ndio mabingwa wetu wa ligi hii. Lakini vile vile nawapongeza sana timu ya Dodea kwa kutoa ushindani mkali mpaka tumefika stage ya kupiga penalti ili kupata mshindi. Kwa hivyo nyote nawapongeza sana. Na vipongeza vilabu vingine vyote ambavyo vimeshiriki tangu mwanzo. Tumeambiwa jumla ya timu 24 ambazo zilikuwa zimeshiriki. Na wapongeza waamuzi, na wapongeza makocha, na maalum kabisa kamati ambayo imesimamia mpaka kutufikisha leo. Asanteni sana. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, niseme ni matarajio yangu kwamba mashindano haya yatatupa chachu ya kuongeza vipaji vyetu na kusonga mbele na kupandisha viwango vya mpira wa miguu, si tu Konde, si tu wilaya ya Micheweni, lakini ndani ya kisiwa cha Pemba, Zanzibar. Na kama nilivyosema, inshallah siku moja nategemea niwaone vijana hawa wakicheza katika mechi za kimataifa kwa niaba ya Zanzibar inshallah.